Simba anajisifu, wanatamba sasa hivi nafasi ya 4.
Hakuna matokeo ameyatoa wapi? Kwa hiyo CAF wanatoa viwango huku mashindano yanachezwa. Ndio haya mlituambia Tanzania wanne, kumbe tuko kwa nafasi ya 15. Kwa sababu Tanzania tumezoea kudanganyana.
Wewe ukubaliane nalo.
Utaenda kuwadanganya wasiojua mpira, sio mimi. CAF hajawahi kutoa sawa viwango vya soka huku mashindano yanachezwa. Msiwadanganye raia. Alafu pili, Babu Ali nikwambie, Simba akafeli anakuwaje wanne? Simba kaza robo finali mara hizi tatu kwa bingwa, sawa? Kashuka mwaka huu kacheza shirikisho nusu finali, kapanda kashuka. Nijibu, nataka jibu.
Sikavuka nusu fainali anafanya.
Kapanda kashuka. Swali langu, kapanda kashuka. Tuwape faida watazamaji. Umecheza robo finali kwa bingwa tatu. Mwaka wa nne umekuja kucheza shirikisho, umepanda umeshuka. Orlando Pirates mwaka jana, sawa, kacheza sawa robo finali, mwaka huu kaingia nusu finali. Kwa hiyo Simba wanne kamwacha hadi Orlando.
Orlando mwanzo walikuwa wangapi?
Mimi sinakuuliza, mtu mwaka jana kacheza robo finali, mwaka huu tayari yupo nusu finali. Huyu mtu yupo klabu bingwa, huyu mtu yupo shirikisho kaingia nusu finali wanne wa klabu bingwa, nafasi ya nne hayupo. Hebu ondoeni uongo.
Kwani Yanga walivyopanda kwenye viwango ulitokea wapi?
Umeuliza vizuri sana. Yanga kupanda viwango alivyofika fainali, tena baada ya kuisha mechi za fainali, mechi zote, mashindano yote CAF wameisha, wakatoa viwango vya soka. Hiyo mwaka huu ndio tunaona mapya, mashindano yanachezwa na CAF anatoa viwango. Nenda kwenye peji ya CAF utakuta hivi viwango vyao. Shehe wangu Ali, msipende kudanganya raia. Na uongozi wa Simba ndio unapenda sana kwenda kwa uongo uongo. Uongozi uendi hivi. Huu uongo Simba amezoea, inabidi tukae tuambiane ukweli. Uongozi wa Simba waelimike. Babu Ali, nataka nikuulize, ile michango kwenda kulipa CAF mpaka leo imeisha bado? Au mmesahau nyinyi? Mpaka leo mashabiki wa Simba mambo wamepata bei gani? Kwa hiyo maana yake wameibiwa. Mbona mliongea hii?
Nasoro unahama kwenye topic. Simba inakuumiza sana mafanikio yake kwenda nusu fainali.
Mimi Simba hana mafanikio gani?
Uongo wao.
Nusu finali Yanga kashacheza. Kuna jipya gani? Anafanya marudio.
Waliomba ibaki.
Tena Yanga anatoka robo finali kuingia nusu finali, ajenda kwa matuta, kamaliza ndani ya dakika 90. Shehe wangu, wewe unaniambia mtu papatu papatu mpaka Mwamposa akaitwa uwanjani, si tume? Si huwezi kutuma. Babu Ali, nusu finali ya shirikisho si tume? Si tumecheza finali ya shirikisho? Mbona mnaivunjia heshima Yanga Afrika?
Wao wanaleta kombe hapa.
Analeta kombe. Sishangilii Yanga mpaka nakufa.
Unasema
Sishangilii Yanga mpaka nakufa.
kombe la shirikisho likitua hapa.
Sishangilii Yanga mpaka nakufa. Winga Kibu Dennis, unaitaka finali? Sinakuuliza.
Kizarau.
Fuadi Mkwala na Mpanzu. Ndio unaitaka finali?
Wewe Mpanzu unamchukulia poa?
Nani?
Mpanzu.
Mpanzu mmoja Dube 30, nani Mpanzu Dube mmoja Mpanzu 30.
Kosea heshima Mpanzu.
Dube mmoja Mpanzu 30, simvunjie heshima. Tukimzungumzia Prince Dube.
Unaona mambo ya Mpanzu aliyofanya jana?
Yepi?
Uliona goli la Mpanzu lile?
Mpaka leo ana goli ngapi?
Tunazungumzia mechi ya jana.
Dube klabu bingwa anaondoka ana goli 5. Mpaka leo ana goli ngapi huko shirikisho? Ukimzungumzia Dube umetaja Fuadi hatari ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Nashangaa wachambuzi kipindi hajaingia kwenye mfumo walikuwa wanaongea. Sasa hivi Dube anafanya shughuli yake haongei. Ana goli 12, ana assist 10. Hakuna mchezaji wote, sio striker, hakuna mchezaji wote ndani ya ligi ya Tanzania akafanya hivyo. Goli 12, assist 10. Hakuna yoyote anaocheza ligi ya Tanzania akafanya hivyo. Maana kashiriki katika magoli 22.
Sasa. Shukuru sana.
Asanteni sana.